Mpaka muda huu hatujui Helbeth alipo, ila tunajua tu alikuja kuchukuliwa na watu ambao waliongozwa na polisi kata ambaye anaitwa Hamisi, ambapo wakamchukua wakampeleka Kigamboni. Baada ya pale Kigamboni, baada ya hapo hatukujua chochote. Kigamboni pale walikuwepo watu ambao ni wakaribu na Helbeth, ambao ndio waliokuwepo pale, lakini baada ya hapo wakapewa vitisho pale, wakiwa wanahoji maswali kwamba mnapeleka wapi, wakawa wanajibiwa kwa vitisho, kwa majibu ya vitisho. Basi na wale watu wakawa wanaogopa, lakini ambacho wakajipa matumaini ni kwamba hapana, hapa amefika polisi na polisi wamemkabidhi kwa hao watu ambao wanaondoka naye, hivyo bila shaka atakuwa salama. Lakini mpaka sasa hivi tumeenda vituo vyote Dar es Salaam na wamesema hayupo. Katika vituo vyote Dar es Salaam wamesema hayupo. Sijui tuende Oysterbay, sijui Chang'ombe, sijui tumeenda Central, yaani kote wamesema hayupo. Sasa sisi tutamuhoji sana ndugu Hamisi ambaye ni polisi kata, ndugu yetu Helbeth yuko wapi? Ulikuja na watu ambao wakamchukua, ambapo ulikuja wewe ndio ambao ulikuwa unafahamika na tuliona pale unaongea na mama yetu kilugha cha kikwao, ina maana ni kwa maana hiyo ni mnafahamiana. Kwa hiyo basi na yule mama ambaye anaishi na Helbeth na yeye akaona basi kwa huyu mtu tunafahamiana na ni wa kwetu, basi hawezi kumzuru mwanangu, atakuwa salama. Alafu baadaye tunakuja kusema hajulikani, hayupo pale polisi ambapo tulienda kukabidhi hayupo. Lakini pia hatutaacha kwenda pale kituoni Kigamboni, kwa sababu ndo mahali ambapo tuliona ndugu yetu akiingia pale na wao wakamkabidhi kwa hao watu. Kwa hiyo hatutaacha kuhoji ndugu yetu Helbeth yuko wapi, amekosa nini, amechukuliwa kwa kosa gani, yuko wapi? Tunamtaka ndugu yetu yuko wapi, amekosa nini? Kama ndugu zake tuna haki ya kujua ndugu yetu alipo. Kama wanandugu tuna haki ya kujua amekosa nini. Kama wanandugu tuna haki ya kujua yupo kituo gani, ameshikiliwa kwa kosa gani, ili tujue namna ya kufanya. Kama ni kuweka wanasheria, tuweke wanasheria, tujue ndugu yetu amefanya nini, yuko wapi na anakosa gani, tujue. Ndugu Hamisi, hatutaacha kukusumbua. Wewe ndio ulioleta watu pale nyumbani ambao wakaja kumchukua ndugu yetu na kumpeleka kusikojulikana. Mpaka muda huu bado hatujafanikiwa kujua, mpaka muda huu bado hatujafanikiwa kujua wapi ndugu yetu Helbeth Mlelwa alipopelekwa, aliyechukuliwa kuanzia majira ya saa 7 mchana na jeshi la polisi ambao walimchukua pale nyumbani kwao Geza Juu Kigamboni. Na mashuhuda wa tukio wanasema kwamba alipokuwa anaenda kuchukuliwa, yupo polisi mmoja ambaye anafahamika sana pale Kigamboni Geza Juu, anafahamika sana, ambaye anaitwa ndugu Hamisi, ndiye ambaye aliongoza msafara wa wale watu waliokwenda kumchukua Helbeth nyumbani, na baada ya hapo akaenda naye kituoni pale Kigamboni, alafu baada ya hapo akachukuliwa. Hatujajua mpaka hapo wameelekea naye wapi, ila sisi tunajua kwamba aliwaongoza kuja kumchukua pale ni Hamisi ambaye anafahamika kama Hamisi, ambaye wanasema ni askari kata pale Kigamboni. Tunataka kujua wapi ndugu yetu Helbeth alipopelekwa na je, amekamatwa kwa kosa lipi? Tujue kosa lake, tujue wapi amepelekwa, tujue kosa lake. Kama anakwenda mahakamani, basi tukahudhurie kesi ya ndugu yetu, amepelekwa mahakamani sehemu fulani, tukahudhurie, tushuhudie. Lakini kitu kimoja tu ambacho tunajua, kitu kimoja tu kinachotupa tumaini ni kwamba alichukuliwa na akapelekwa Kigamboni, kituo cha polisi Kigamboni, na katika kumchukua alikuwepo na polisi aliyeitwa Hamisi, akifahamika kwa jina la Hamisi hapo Kigamboni, anafahamika kwa jina hilo, na ni uzuri Hamisi, askari Hamisi ni maarufu sana hapo Kigamboni. Kwa hiyo tunaamini Hamisi anaweza akatunyosha na tukaenda kujua ndugu yetu Helbeth Mlelwa yuko wapi. Wale watu walienda kumchukua, bila shaka yeye askari Hamisi atakuwa anajua wametokea wapi, wana lengo gani na wana kusudi gani. Wanasema ni polisi kata pale, basi bila shaka atakuwa anajua hao watu wana nia gani na Helbeth. Hawezi, kwa sababu ni polisi kata, hawezi kumkabidhi mtu ambaye yeye anatakiwa ahakikishe usalama wake. Hawezi kumkabidhi kwa watu wasiojulikana, hawezi kumkabidhi kwa watu ambao hawajui. Tunaamini ya kwamba hao watu anawajua vizuri huyo Hamisi.
Na bila shaka hawana lengo baya na Helbeth, na tunaamini atahakikisha Helbeth yuko salama. Tunataka ndugu yetu akiwa hai, tunamtaka ndugu yetu akiwa salama, tunamtaka. Hatukatai kwenda polisi, hatukatai kuchukuliwa na polisi, lakini sasa unakuta wanaenda kumchukua mtu, nao polisi nao wanaenda kumchukua mtu, hawamwambii unaenda kituo gani, hawamwambii kosa lake. Wao wanakuwa wanamchukua tu kama yai. Huyo mtu hapati hata muda kusema kwamba niwasiliane na ndugu zangu, labda niwaeleze au niwasiliane na wakili wangu, nimwelezee situation iliyopo. Hamna, ni kimya kimya tu, ni kama mwewe tu ananyakua tu. Ndio mwisho wa siku unakuta wanasema hatujui. Sisi tunajua kwamba Hamisi ni polisi kata hapo ambaye anafahamika kisheria kabisa. Na lakini pia Helbeth alipelekwa kituoni. Kama wale watu wangekuwa ni wabaya au majambazi, basi huwezi kukuta jambazi anajipeleka kituoni. Hakuna kitu kama hicho. Hamna jambazi ambaye anakamata mtu alafu anapeleka kituoni. Hamna mhalifu ambaye huwa anaenda kituoni kama nyumbani. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndugu Hamisi, unajua ndugu yetu alipo. Wewe Hamisi ambaye ni polisi kata, unajua ndugu yetu alipo, na tunaamini utamrudisha ndugu yetu akiwa salama. Na hatutaacha kukukumbusha wala kukusumbua ndugu yetu Hamisi kwamba ndugu yetu yuko wapi na ana hali gani na anaendeleaje, na tunataka kumuona. Hatutaacha kukusumbua ndugu Hamisi